Shalom. Katika maisha, mahali wasipo kuheshimu, usiulize maswali, toka mara moja. Heshima yako ni muhimu kuliko chochote. Mwanaume, mwanamke asiyekuheshimu sio sehemu ya maisha yako. Hata kama umeolewa, umeoa, mahali ambapo heshima yako haipo sio mahala pako. Usilazimishe mtu kukupenda. Upendo upo automatically ndani ya mtu. Anayekupenda hajali mapungufu, madhaifu ulionayo. Na zaidi ya yote, kabla ya mtu kukupenda, jipende kwanza wewe mwenyewe. Tangulia kujipenda kwanza wewe mwenyewe. Haiwezekani ujikatae wewe, ujichukie wewe, unataka upendwe. Jisifie, jifurahie, jisapoti, jithamini mwenyewe na watu watakuthamini. Zaidi ya yote, heshima yako ni muhimu kuliko chochote, kuliko pesa, kuliko magari, kuliko chochote ukijuacho. Tunza mwili wako, tunza heshima yako, kwa sababu heshima ni hazina, itakusaidia baadaye. Zaidi ya yote, mpendwa mtazamaji, nataka niseme hivi: hautawahi kupiga hatua, hautawahi kuja kufanikiwa wakati ambapo wanaokuzunguka wote ni wanafiki, wanafiki. Kwa sababu maneno ya watu, tambua neno linaumba. Maneno ya watu huwa yanaumba aina fulani ya maisha kwenye, yanakumbia aina fulani ya maisha. Usikubali siku zote ukae na mtu anayekutamkia mabaya, anakutamkia kufeli. Cha kufanya, toka karibu na huyo mtu, toka karibu na watu wanaokutamkia mabaya, watu wasiokuwazia mema, watu ambao kila siku wanakuongelea mabaya, toka katikati yao. Inaruhusiwa kuacha kurafikiana na baadhi ya watu, sio dhambi. Uwapende, penda kila mtu, lakini usimwamini kila mtu. Maisha haya yana mambo mengi sana. Nina mengi ya kusema, lakini muda wangu ni mchache. Mungu akubariki sana. Ni wenu mtumishi wa Mungu Mtume Michael Monga, ni kiongozi wa kanisa la Ubalozi wa Mbinguni, The Heavenly Embassy. Amen.